Mitandao, wako sekondari, wengine wako chuo, anaangalia mitandao kama hiyo, anakuta mwanaume na mwanaume wanaoana. Na mimi mtoto wangu italazimika aingie kwenye mfumo huo wa kuolewa. Nashangaa mimi ni askofu mkuu, anakuja kuniambia, "Baba, naomba nikutambulishe mchumba wangu." Ananitambulisha mchumba kijana mwenzake. Halafu nchi hii ni ya diplomasia, tuna uhuru wa kuabudu, tuna uhuru wa kufikiri, tuna uhuru wa hisia. Kwa nini tusiwe tuna huruma na watoto hawa? Tuwahurumie watoto wetu. Of course sisi tumezeeka, tunaliacha taifa letu katika mfumo upi? Mimi nimekuwa nikiwa mdogo namsalimia huyu nikiwa nimeunganisha mikono hivi, "Shikamoo baba," tena unainama. Nafikiri hata juzi mama, mimi nimekwenda Korea, Japan huko, na rais wetu ameona nchi zile wanavyokuwa na heshima, wanasalimia kwa kunyenyekea hivi, kwa kunyenyekea hivi. Mtu akishakuwa shoga atainamaje hivi? Akiinama tu analikandamiza tumbo lake, alafu kinyesi kinafyatuka. Sasa tukikemea hivi, tukionya vitu kama hivi, watu wanalalamika. Utainamaje kumsalimia mkuu? Ukiinama hivi tu lazima kinyesi kifyatuke, we ni shoga, bila kuangalia kwamba watu wanatukana vipi na nini.
Ni kulaani mambo haya ya mwenzangu ameita ndoa, lakini mi niseme mahusiano ya jinsia moja. Lakini haya ni machukizo mbele ya Mungu. Dini zetu sisi zote zimeharamisha jambo hili, na watu ambao wanashiriki mahusiano haya ya jinsia moja ni watu ambao wamelaaniwa. Na katika historia tunafundishwa huko mambo ya Sodoma na Gomora ni maarufu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ameshaleta maangamizi makubwa, na pengine hata maangamizi yanaendelea sasa ya matetemeko, mafuriko na majanga mbalimbali, huenda yanachangiwa pia na machukizo haya.
Sasa nitoe wito kwa wazazi. Jambo la kwanza katika Biblia tunasoma katika Mithali sura ya 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa niseme na niwaase wazazi wawalee watoto wao, wakae na watoto wao. Siku hizi wazazi wengi wanawahesabu watoto kama vitu, si kama watu. Sasa tukae na watoto wetu. Watoto wetu si mavazi, chakula, shule, malazi bora tu. Ni muhimu sana kuwalea watoto wetu. Fahamu mtoto wako anaingia wapi, anatoka wapi, marafiki zake ni wanani, uwafundishe na kuwalea. Pamoja na mitandao yote iliyopo, mzazi we ndio msemaji mkubwa kwa watoto wale wanaokuwa kabla hawajafikisha miaka 18, kuona anaangalia nini, anajifunza nini, marafiki zake ni kina nani. Tuchukue huo wajibu kama wazazi. Lakini mwisho, sisi kama wazazi wa watoto tuwe mfano wa kuigwa. Shule ya kwanza ni wazazi.
Kama taifa litatumbukia katika uasi wa kiina wa namna hii, taifa linalomsahau Mungu, Biblia inasema Mungu naye atalisahau, atalitupa. Kwa hiyo jitihada zetu zote za kiuchumi hazitapiga hatua, kwa sababu tumeruhusu Usodoma na Gomora katika nchi, na tusipochukua hatua mapema itakuwa ni vigumu sana. Madhambi haya yakishaota mizizi itakuwa vigumu sana kuzuia. Kwa tunaiomba serikali kwa haraka iwezekanavyo itoe tamko kukemea na kutoa makatazo ya mitandao kama hii kuchochea uovu kama huu.
Wanazaliana kwa kanuni. Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake alimuumba mtu mmoja kwa kutumia udongo, akamuumba mwanadamu wa kwanza kwa kutumia kiini hai, anawaumba wanadamu waliobaki leo kwa kutumia mbegu ya uzazi. Hiyo ni kanuni ya wanadamu kuwepo duniani. Kwa hivyo kanuni hiyo inapokiukwa, ikitokea mwanamume anamuingilia mwanaume mwingine, mwanamke anatembea na mwanamke mwingine, huu ni ukiukaji mkubwa wa kanuni. Kama mnavyoona kukiuka kanuni kunavyoleta athari ya tabia nchi, ndivyo tunavyoweza kuleta athari ya mabadiliko ya kimaumbile na kupata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidini.
Taratibu zinatukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo la ushoga la kwenda kinyume na kimaumbile kama ilivyozoeleka, mwanaume kumuingilia mwanaume mwenzie, ni jambo ambalo lilipata ghadhabu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaugeuza ulimwengu juu chini kwa kuangamiza kila aliyekuwemo katika kipindi hicho. Kwa hivyo kama nilivyosema, vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana, lakini